Huu ni muujiza wa Ekaristi Takatifu uliotokea mwanzoni mwa karne ya saba wakati mtawa Basili alipokuwa akisoma ibada ya misa. Mara baada ya kubariki mkate na divai, alianza kuwa na mashaka kama ule ni mwili na damu ya Yesu Kristu aliye hai. Na tazama, wakati huo huo hostia ile iligeuka kuwa sehemu ya mwili hai na divai kuwa damu halisi. Ili kuthibitisha muujiza huo, tangu kipindi hicho mpaka sasa, majaribio kadha yamefanyika juu ya mwili na damu hiyo ambayo imehifadhiwa na kuheshimiwa kwa heshima kubwa katika kanisa la Mtakatifu Fransisi hata leo. Mnamo Novemba 1970 na Machi 1971, jopo la madaktari wakiongozwa na Profesa Linoli na Bertoli kutoka katika chuo kikuu cha Siena walifanya utafiti ambao ulithibitishwa na tume ya madawa ya UNESCO mwaka 1973. Katika utafiti huo uliochukua miezi 15 na majaribio 500 yakifanyika juu ya mwili na damu ile, ilithibitishwa ya kuwa mwili ule na damu ile ni mwili kweli na damu kweli ya binadamu ambayo ina grupu ya AB. Pamoja na mwili ule na damu ile kuwepo kwa karne nyingi, haijawekwa dawa za kuoza na wala haujaanza kuoza. Ndugu Mkristo, tunapokumbuka na kutukuza muujiza huu wa Lanciano, tuitukuze na kuiheshimu Ekaristi Takatifu. Tafadhali usisahau kushare na ndugu yako ujumbe huu. Nikutakie wakati mwema.